Ndo tuna shida ya kumsikiliza anasema nini. Mungu anapozungumza huwa anazungumza, lakini sisi ndio tuko na shida ya kuelewa anasema nini, na kila wakati huwa akizungumza tunamdoubt. Nimefanya interview nyingi sana, nimeenda kwenye ma interview tofauti. Hizo interview zote ambazo nimeenda ndani, nitakueleza kwamba sio interview ambazo ni rahisi. Wakati ambapo unaenda kuchujwa, mko watu 1000, wanatafuta watu 10, watano, wanatafuta watu wawili. Nakumbuka kazi moja nikaenda interview, nikafanya interview, tukaenda mkumbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nilipenda sana kufanya kwenye lilo shirika na baadaye nikafukuzwa kazi kwenye lilo shirika wakati ambapo ni wa corona. Sikupenda. Lakini nilibaki nimejua Mungu aliyeniruhusu nikakaa hapa muda huu wote, nikawa katika kiwango cha kuwa permanent. Vile vile ndiye ameruhusu niondoke kwenye majira haya. Nilitoka nikiwa na furaha kubwa sana. Lakini nilikuwa najua ninakoelekea changamoto zinazonikabili ni zipi. Interview ambayo unaenda kwenye mfungo ukimwomba Mungu ili upate ile kazi. Unaenda wanapokupeleka kuweza kumeet panel, unaingia kwenye mamaliatoni ama msalani, unaomba ruhusa kwenda kuomba kwanza kabla hujaweza kukumbana na wale ambao ni mapanelists. Na baadaye unapata hiyo kazi ambayo sio nafasi ambayo ni rahisi. Mko watu wengi sana ambao wametafuta hiyo kazi, wameapply. Lakini baadaye unapatikana kwa watu ambao walikuwa wanahitajika watu wawili, wewe ni mmoja wa wale watu wawili ambao walikuwa wanahitajika. Sio kitu ambacho unaweza kuichukulia ni kitu cha kawaida. Mko watu 1000 wanataka watu wawili, na ukajipata ndani ya mkumbo wa watu wawili na ufanye ndani ya hiyo kazi kwa hiyo kampuni zaidi ya miaka 10. Ni kitu ambacho hauwezi kuichukulia ni kitu cha kawaida. Hata kuondoka, unaondoka ukijua kwamba yule Mungu aliyeruhusu niingie ndiye anaruhusu mimi niweze kuondoka na sababu yake. Interview yangu ya mwisho kufanya basi, nilienda nikachukua watu sijui 1000 na tukachujwa hadi watu 200. 200 tukachujwa kufikia watu 35. Kwenye mkumbo wa mwisho ulikuwa unataka watu 10. Hapo ndipo Mungu alininenea mambo. Na nikasikia sauti kwa makini sana. Hadi wakati huo sijawahi rudi nyuma kuendelea na ile barabara Mungu amesema nitembee ndani. Wewe unatafuta kazi. Ni kipi ambacho unahitaji kuweza kufanya? Mimi leo ningependa kukusaidia sana kwa sababu hivi vitu vimenisaidia. Zingatia mambo haya 10 unapokwenda kwenye interview ya kazi. Watu wengi sana wanakosa kazi sio kwamba hawana vigezo, ila kuna mambo ya msingi hawazingatii kabla ya kwenda interview. Kitu cha kwanza, fahamu haya. Tafuta taarifa za taasisi kabla ya kwenda. Kwa mfano, nahitaji kazi kwenye Radio Fortune Africa. Nitahakikisha nafuatilia vipindi vyote vya Radio Fortune Africa. Nikajua ni vipi wanafanya vipindi na ni wapi ambapo ninaweza kufanya zaidi ya vile wanavyofanya. Natafuta taarifa kuhusu Radio Fortune Africa. Natafuta taarifa kuhusu The Cantona Group PLC. Ni vitu vipi wanavyovifanya, wanasimamia nini, na mimi nitaingia kwenye hiyo nafasi ya kuboresha kipi. Jua historia, huduma, bidhaa na malengo ya taasisi hiyo kabla ya usahili. Tafuta taarifa. Hii itaonyesha umekuwa makini na una nia ya dhati katika hiyo kazi. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa natamani sana kuingia KBC, shirika la serikali la Kenya. Kila wakati naenda pale kwenye malango, naomba pale kwenye malango na naondoka. Naomba pale kwenye malango na naondoka. Nasema siku moja nitakuwa hapo ndani. Na sio kuwa ndani tu, nitaweza kupeperusha kwenye hii mitambo. Ni sauti yangu itapita hapo kwenye hiyo mitambo. Haikuwa safari ya siku moja. Nakumbuka nikitamani sana kuingia Royal Media Services. Natoka kule KBC naenda pale kwenye hayo malango kuomba tu kwamba siku moja niingie. Na ilifika siku nikaingia. Tafuta taarifa. Vaa kwa heshima. Kitu cha pili, unaenda kazi, kutafuta kazi. Mavazi yako yawe ya kitaalamu na safi. Piga pamba.
Muonekano wako ni sehemu ya alama ya kwanza unayotoa. Piga pamba. Unaenda interview, piga pamba jamani. Vijana, piga pamba. Ndio maana nikasema watu wewe unaenda interview umesuka nywele, unafikiria watu wanakuchukuaje? Wanakuchukuaje wewe mwanaume? Piga pamba. Wengi wamekosa kazi kwa kuvaa vibaya katika usaili. Namba 3, jali muda. Wamekueleza interview yako ni saa 2. Wewe unatoka kwa nyumba saa 2:15. Interview yako ni saa 4:30. Hata hujafika pale, uenjoy mazingira ya pale. Kaa pale 1 hour, 2 hours kabla. Ulifika mapema, wakiita jina lako, wewe unapatikana uko pale. Jali muda. Fika mapema angalau dakika 15 kabla ya muda wa interview. Hii inaonyesha heshima na utayari. Pia itakusaidia kuweza kujiandaa na kuvuta pumzi. Unazoea mazingira na kufahamu hali halisi na utafanya vizuri. Hiyo inaonyesha kwamba wakati ambapo utapewa, labda kwa mfano ni kipindi kwenye redio, hautakuja kwenye kipindi kama umechelewa. Kwa mfano kipindi kwenye redio, mimi siingii hapa saa 12, nakuja hapa saa 11 kama nimechelewa sana. Saa 11 navuta pumzi yangu ya lisaa. Fikira zangu zote zinakuwa ziko combine kwa kitu ambacho naenda kukifanya. Sianzi kwamba sasa naanza kupurukishana, muda umefika sijui ni hapana, na mapema. Fika mapema angalau dakika 15 kabla ya muda wa interview. Itaonyesha kwamba ulikuwa tayari. Kitu cha 4, usitumie simu. Zima au weka simu yako kimya. Usaili ni muda wa kuonyesha umakini wako. Simu ni kikwazo cha wengi kupata kazi. Watakuangalia unavyofinyafinya tu simu, wanajua huyu. Utakutana na watu ambao wanachat muda wa usaili. Hii ni hatari sana kwako. Zima simu, weka simu mbali. Kitu cha tano, usitaje kiwango cha mshahara mwanzoni. Weka msisitizo kwenye nafasi na fursa ya kutoa mchango wako, si pesa pekee. Sikiliza maelekezo ya ofisi, utaratibu wao. Ukitaja mshahara mwanzo, itaonyesha upo kimaslahi na sio kazi. Wewe umekuja tu pesa, kwa sababu umeweka maslahi ya pesa mbele. Onyesha ujasiri na heshima. Salimia kwa heshima, kaa vizuri, weka macho kwa muoji. Wewe eye contact yako ikuwe na yule ambaye anakuoji. Hata iwapo kuna watu 10 pale wanakuoji, ikifika naye uliza swali, mtazame yeye, sio wale wengine. Lugha yako iwe thabiti na yenye adabu. Kuwa mtu ambaye una adabu. Namba 7, toa thamani. Eleza wazi ni kwa namna ipi utaongeza thamani kwenye taasisi hiyo kwa ujuzi na uzoefu wako. Waajiri wengi huzingatia thamani ambayo utaongeza kwenye taasisi. Unaongeza nini kwenye hiyo taasisi ukipatiwa nafasi? Nazungumza hivi kwa sababu itafika wakati mtu aliuliza asubuhi kwamba tunachukua lini interviews. Itafika wakati tunaenda kuchukua watu ambao watakuja internship, tunaenda kuchukua watu ambao watakuja kufanya kazi kwenye shirika hili. Haya ndio mambo ambayo tutakuwa tunaangalia. Sikiliza vizuri maswali. Usikimbilie kujibu. Sikiliza kwa makini kisha jibu kwa utulivu na usahihi. Ukifanya tofauti unaweza kukosa kazi. Kitu cha 9, jiandae na maswali ya kawaida na fanya mazoezi kabla. Jiandae na maswali ya kawaida na fanya mazoezi kabla. Jiandae kueleza juu ya wewe ni nani. Kwa sababu naweza kuuliza wewe ni nani? Kwa nini unataka kazi hiyo? Na kwa nini wao wakuchague wewe? Ukipata muda, jiandae kisaikolojia kuwa utafanya vizuri sana. Kitu cha 10 ambacho ni cha mwisho, shukuru mwishoni. Shukrani. Shukrani.
Shukuru panel ya wasaili kwa muda wao na nafasi ya kuhojiwa. Inaacha taswira ya heshima na unyenyekevu. Wewe hujachaguliwa lakini unashukuru. Kwa uzoefu wako wewe, labda nikuulize, ni jambo lipi lingine ni muhimu kuzingatia unapoenda kwenye chumba cha interview? Mimi nimekueleza vitu ambavyo nimevifanya na nimeattend interview nyingi sana. Nimepata kupita, na kuna nyingine ambayo nilibaki sikupita, moja ambayo ilibidi tena nirudi pale KBC na nikaingia. Ilikuwa ambapo ilikuwa natafuta pale na sikupata kwa wakati wa kwanza. Wakati wa pili nikajipackage vizuri na nikaingia. Ni vitu ambavyo unakumbana nayo. Haimaanishi kwamba leo wakikukataa watakukataa kesho. Ni kwamba kuna vitu ambavyo hukuvifanya vinavyohitajika. Yeah. Wakati wa kwanza pale KBC kuna wakati ambapo nilitaka kuingia na sikuingia. Yeah. Yeah. Rafiki yangu wa shule ya msingi Jared Ombui akaingia wakati huo, mimi sikuingia. Ilibidi niende nijipackage vizuri. Wa nafasi ilipotokea ya pili nikaingia. Sasa haya ndio vitu, haya ndio mambo ambayo watu huangalia wanapokuuliza yale maswali. Unakuja kuongeza nini kwenye taasisi hii? Natumai haya ni mambo ambayo yatakusaidia sana kijana unapotafuta kazi, kwa sababu kutafuta kazi ni kazi pia, sio rahisi. Zingatia haya mambo ambayo nimekueleza, na siku moja utarejea kunishukuru. Na hiyo ndio sehemu ya Chuma Hunoa Chuma.